Sabuni, ikiwepo miswaki, dawa za miswaki pamoja na miswaki. Tumekuja kwa sababu ni kuunga mkono jitihada za serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi mahiri sana wa Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi wakina mama wa Kibaha mjini imekuwa ni kawaida yetu kuunga mkono juhudi za serikali kwa sababu tuko pamoja na serikali yetu na tunafanya kazi vizuri pamoja na viongozi wa serikali, hususani tukiangalia mbunge wetu tunafanya kazi naye vizuri, madiwani wetu na watumishi wa serikali, mkuu wa wilaya tunafanya naye kazi vizuri. Kwa hiyo na sisi tukasema hatutakaa nyuma kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye sensa, tufanye zoezi hili la kuhamasisha sensa ya makazi, lakini pia tukitoa misaada mbalimbali kwa ajili ya ndugu zetu ambao wako leba na wengine ambao wamejifungua. Na
Cha kwanza. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnazozifanya. Leo kongamano letu la sensa tumeona tuje tuwatembelee mahali hapa kituo cha afya. Tumekuja ili kusisitiza pia wanawake kuhusu sensa. Tujitokeze kuhesabiwa.
Katika kugundua na kutibu. Matokeo yake takwimu za wakina mama wanaokufa kwa ajili ya kufungua ilikuwa kubwa, lakini namshukuru Mama Samia kasababisha vituo hivi vya afya sasa hivi vina huduma ya mama na mtoto, lakini vituo vya afya kuna maspecialist wameletwa kwa kweli kuongeza huduma ya matibabu. Naomba namsifu, tunamsifu sana kabisa, na wakina mama kwa kweli wanafurahi, sio kama zamani mtu anabidi ahangaike kwa miguu, kwa basikeli, kwa nini kwenda kwenye kituo cha wilaya, lakini sasa vituo vya afya tunaomba tumshukuru sana sana.
Mganga mfawidhi wa kituo cha afya mkoani. Sisi tunawashukuru sana UWT kwa ujio wenu kuja unatuzidishia upendo kwa namna hii, mmetuonyesha upendo mkubwa sisi watumishi pamoja na wateja wetu tunaohudumia. Kwa hizi zawadi ambazo mmeleta, hakika zinaonyesha mnatujali, mnajali maisha ya mama, mnajali watumishi. Kwa hiyo tunaomba sana muendelee na roho hii roho ya upendo tunaomba iendelee, isiishie hapa. Na sisi tunawaahidi kuendelea kuchapa kazi, kuendelea kuchapa kazi kwa hudumia wananchi kadiri ya miongozo.